Leo nimekutana na mtu ambaye ninamchukia katika maisha yangu kuliko maelezo. Uliwezaje? Hivi we mzee uliwezaje? Ukatafuta watu wote wakuja kuambukizia magonjwa yako ukaniona mimi Adela? Unajua ulivyoharibu maisha yangu we mzee? Yaani nakukuta hapa unatembea kama ni mtu ambaye unayejiamini, hata aibu huoni. Hivi una akili timamu we mzee? Unajua ni maisha ya mabinti wangapi ambao umeharibu? Ulikuja kwangu ukawa unataka, unajidai unataka kunioa kama vile ni mtu ambaye ni wa maana, kumbe ni mshenzi tu.
Hivi unaelewa kitu ambacho unachokizungumza? Nilikuja kwako, unakumbuka nilikukuta katika mazingira gani? Umesahau kwamba nilikukuta wewe unajiuza? Nitajuaje kama sio wewe? Sikiliza nikwambie, hata mimi pia nina matatizo yangu. Kwa hiyo usinifate na kuniambia upuuzi. Ni vema ukaenda kunakotakiwa mahali sahihi ili wakaweza kukusaidia kuliko hiyo hasira unayotaka kuniletea hapa, kwa sababu haitakusaidia kitu chochote. Najiona kama vile sijui ni kitu gani, kumbe ni takataka tu.
Yaani bado unajiona kama ni mtu mwenye haki? Unajiona ni mtu mwenye haki baada ya yale yote ulionifanyia? Mzee, sikiliza nikwambie, sijui nilitoka na wapi na vibabu. Hata kama ni pesa, hukuwa hadhi yangu mimi wewe kuweza kuwa na wewe. Umeniletea nuksi katika maisha yangu. Nimekuwa siogopi, nimekuwa nafanya vitu vya ovyo kwa sababu yako. Najuta siku ambayo nimekutana na wewe. Ni bora ningekimbia kama nimekutana na kitu cha hatari. Mwangalie kwanza, hutakaa uwe na amani katika maisha yako.
Hivi wewe unambwekea nani? Unambwekea nani hapa? Sitakaa niwe na amani. Wewe ni nani? Mwenda wazimu tu unanipigia kelele kama mbweha hapa. Amani, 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 amani. Wewe ndo ambaye unashika amani yangu mimi. Unaijua amani yangu vizuri. Unajua wewe mwanamke, ngoja nikwambie, wewe ni kama tu punguani, kwa sababu unatapatapa. Kazi uliokuwa unafanya ni hatari. Nilitamani niweze kukusaidia uweze kutoka katika ile kazi, kwa sababu nilikupenda kwa moyo wangu wote. Sitakuwa na amani. Wewe unayo? Mwenda wazimu wewe, toka hapa.
Chiku mwanangu, nikushukuru sana sana mama, na hongera kwa kuweza kuniletea mjukuu. Sikuwahi kujua kama Lorenzo angeniletea mjukuu, tena mjukuu mzuri mwenye afya. Chiku, wewe ni mwanamke, pole kwa yale yote ambayo yalikutokea, pole kwa changamoto zote ambazo umepitia. Chiku mwanangu, nataka utambue kwamba mimi niko na wewe kama mama yako, wala hata sio mama mkwe, mama yako. Mama, nashukuru kwa kuja kuniona. Nashukuru sana. Unajua mama, naambiwa nilikaribia kifo. Yaani nilikaa nikafa, nikawa nakutana na watu waliokufa, tunaongea katika vifo vifo. Lakini sasa hivi mama, nimepona. Hata mimi nimemwona mtoto ni mzuri. Kumbe mama, huku tumboni kulikuwa kumebeba katoto kazuri namna hiyo. Hey, ni kazuri. Nimefurahi kukaona katoto kangu. Na mimi naitwa mama. Hata wewe pia ni mzuri, na ndio maana ukaniletea mjukuu mzuri. Chiku, mimi ni mama yako, eh? Na hata siku moja ukipitia changamoto yoyote, ni lazima nataka uje uniambie mimi. Dada yako amesema anataka ukasome, nakubaliana naye. Wewe bado ni mdogo, una ndoto, unakuwa. Mimi nitalea mtoto akisha kuwa mkubwa mkubwa, na hakuna mtu yoyote ambaye atamsumbua huyo mtoto, na wewe unaweza kwenda masomoni. Ai mama, sasa nitaenda masomoni nikaache katoto kangu? Mama, na Lorenzo nitamwachia nani? Mama, mimi sitaki kwenda masomoni, nilimwambia dada sitaki kusoma. Mimi nimeshasoma, hapo nilipoishia ni basi. Nataka nimlee mtoto wangu. Na Lorenzo litaibiwa. Si unajua Lorenzo alivyo na macho juu juu. Mama, we mwenyewe umwita macho juu juu, ataondoka. Mama bwana, mimi nisiende masomoni. Chiku mwanangu, nikushauri kama mama, yule Lorenzo hatokusaidia kitu chochote. Mwangalie tu hivyo, maisha yake ndo vile vile atakavyokuwa, kwa sababu ni mwanaume asiyetaka kufanya kazi. Chiku, unaona namna gani ambavyo ninavyoteseka ili muweze kula. Utakapoenda kusoma,
Na utakapokuwa na kitu cha kujitegemea, hakuna mtu yoyote ambaye atakaye kusumbua. Unatakiwa ujue hilo Chiku.
Yaani mke wangu, rafiki yangu yani ananitia aibu tu. Unajua alikuwa anatoka na yule mtoto wa bosi wako wa zamani. Yule msichana ni mtu ambaye ni mstaarabu na ni mwelewa sana. Sasa rafiki yangu mambo anayoyafanya ni mambo ya kitoto, mambo ya kijinga. Huku anataka kumuoa, huku bado hajamaliza, yuko na wanawake wengine. Unajua imekuwa ni changamoto kwa ule mtoto kuweza kumwamini tena. Alafu anataka eti mimi nitoke nikaongee na yule mtoto. Uliwahi kuona wapi? Mume wangu, lakini unakumbuka nilikuambia kwamba yule rafiki yako ni mtu ambaye hajatulia. Kwa sababu unakumbuka pale tulipokaa, namna alivyokuwa anaangalia wadada wakipita wenye makalio na nini, inaonekana tu dhahiri kwamba hajatulia na hayuko tayari kabisa kuianzisha familia yake. Mume wangu, asije akakufanya ukadharaulika, kwa sababu unajua ile familia ni familia ambayo inayojielewa na kujitambua. Sasa utakapoenda kule na kwenda kumtetea mtu ambaye yeye mwenyewe hajielewi, itakuwa ni tatizo. Mke wangu, unajua ulipokuwa unasema na mimi namna ambavyo nilikuwa nimeongea na Chris, sikufikiria kwa aina hiyo, kwa sababu Chris alijidai kama anataka kubadilika, na hata mimi mwenyewe rafiki yake ni kama alinidanganya. Yaani laiti kama ningejua ni huo ujinga anaoendelea nao, nisingeweza kumwambia kabisa kwamba aweze kumchezea yule mtoto wa watu, kwa sababu mtoto wa watu yuko serious na anampenda. Sio hivyo ambavyo anavyojaribu kufanya yeye. Huo ni utovu wa nidhamu, anamkosea adabu binti wa watu. Sio kwa ubaya mume wangu, lakini Chris bado hajamaliza ujana. Ni bora kama anataka kuwa karibu na mtoto wa mtu amalize kwanza ujana kabisa. Akishamaliza ujana ndipo anaweza kufanya chochote kile anachokitaka. Lakini sasa hivi hata akiingia kwenye ndoa Chris bado atakuwa anayafanya hayo hayo, kwa sababu bado hajamaliza na hajakubali ndani ya moyo wake kwamba anataka aanzishe mahusiano yatakayomfikisha katika ndoa. Hilo ndo tatizo. Unajua mke wangu, hizi sarakasi ambazo zimekuja huku nyumbani nataka ziondoke. Haiwezekani chakula changu kikadokolewa nyama. Nyama zilizoko huko zinaonekana kabisa zilikuwa za ziada. Ni nani ambaye amechukua hizo nyama? Mke wangu, mimi siwezi kuja nyumbani nikose chakula wakati natafuta kwa shida. Hebu hizi sarakasi zilizoko huku hebu ziondoe. Mwambie mama yako na huyu sijui ni mdogo wako, sijui ni nani, hawezi kuondoka. Mimi sitaki kulea kikundi cha familia hapa. Nenda kamwambia, kwa sababu mimi nikimwambia makofi nitawaondoa nayo. Wewe si baba wa nyumba, unaniambia habari za nyama. Ulitaka mimi nifanyeje? Nikae juu ya hicho kibakuli? Sikiliza nikwambie Gracious, haya matatizo ni wewe mwenyewe uliyataka. Nenda kawatoe. Leo unakuja unacheka nao vizuri, kesho unakuja unafanya hivi. Lazima wakufanyie vituko. Unapoamua kuwa baba, kuwa baba mwanzo mpaka mwisho. Nenda kawatoe mwenyewe, sije ukanipa kazi ambayo sio ya kwangu. Tena usiwe unaniuliza maswali ya ajabu ajabu hapa. Precious, hujaniweka kama sanamu la kulinda mpaka chakula chako. Yaani unajua unachonishangaza ni nini? Unajua unachonishangaza wewe? Unachonishangaza ni kwamba yaani unavyoleta jeuri ni kama vile mtu ambaye anajiweza. Unavyoleta jeuri ni kama mtu ambaye sijui hata nisemeje. Wakati mimi ndo nakupa jeuri, unakaa na kuvimba kichwa, kichwa kinakuwa kikubwa kabisa kwa sababu yangu mimi. Wewe, hao wazazi ni wa kwangu, yule msichana ni ndugu yangu. Wangekuwa ndugu zangu ungewaona namna ambavyo ningewapuliza kama takataka maji. Mimi na wewe ndo mke na mume, wao ni kina nani? Wasindikizaji mke na mume ama ni kitu gani? Unajua Gracious, mimi sipendi mtu mwenye maneno mengi. Napenda mtu ambaye anachukua uamuzi sahihi. Hii nyumba sio ya kwangu, hii nyumba ni ya kwako. Wewe ndo baba wa familia. Unataka nikamfukuze mama yangu wa kambo, hata kama ndio aliwahi kunitesa na nini? Hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi yako wewe. Na ninakwambia wacha, watatoboa mpaka hizo masikio ushindwe kusikia vizuri. Wacha niende na shughuli zangu. Mambo yakifuka moto, mimi ndipo nitakapotokea huko, nitakapotokea. Lakini kwa sasa hivi wacha wanyoshe hicho kipara kiendelee kuongezeka zaidi. Nimejiingiza kwenye shida, ni shida kubwa.
Na bado nakwambia, bado.
Oh, mpenzi wangu jamani, ni siku nyingi sijakuona. Gift mama, unaendeleaje? Yaani ningejua kwamba hapa unapita muda kama huu, ningewahi mapema zaidi. Gift mpenzi, kweli huwezi kunisamehe ndani ya moyo wako? Unajua kale katoto bwana akikuwa na mimba yangu kalikuwa kanaongopa tu. Mpenzi wangu, tafadhali naomba unikubali tena. Maisha yangu ni magumu Gift, yaani hata sijiwezi bila wewe.
Hivi Lorenzo, una akili timamu wewe? Unasema kale katoto kalikuwa kanadanganya. Unajua yule mtoto alikuwa ni mtoto mdogo, hata kudanganya hawezi. Na aliyempeleka hospitali unajua ni nani? Si ni mimi? Sasa unawezaje kusema kwamba alikuwa anadanganya? Lorenzo, mimi nilishafunga ukurasa wako kitambo sana, na sasa hivi niko katika mahusiano yangu mengine. Inabidi ujifunze kuweza kuishi bila ya Gift. Ni vyema ukalea, najua kwa sasa hivi utakuwa yule mtoto atakuwa amejifungua, ukalea mwanao.
Gift, huyo mwanaume hawezi kukupenda kama mimi nilivyokupenda. Tambua mimi nilikuwa nafua, napika, naosha vyombo, nafanya kazi zote za nyumbani bila hata kulalamika na kusema chochote. Gift, sikiliza nikwambie, hebu nisikilize kwa makini. Mimi hapa niko tayari kuweza kuwa na wewe, na nakubali ya kwamba nimefanya makosa mara nyingi nyingi. Kale katoto baba yake ni mchawi, ile mimba imewekwa kwa nguvu za uchawi, yaani hata ukikaangalia Kalmanzira huyu hapa.
Unajua Lorenzo, ni kwa nini huwezi kuniacha? Ni kwa sababu umezoea maisha ya mteremko. Fanya kazi, wacha kupenda kulelewa. Fanya kazi, jitume, tafuta pesa yako, wacha kunisumbua sumbua. Na wakati mwingine uweze kufikiria katika akili yako ni kitu gani kitakutoa katika huo umasikini ambao uliokuwa nao. Sio mwanamke atakuja kukulea na kukupatia pesa kama unavyoota. Ni wewe mwenyewe utakayeweza kujitoa na ujue namna gani ya kuweza kujitegemea. Mjinga we. Haya, huku darasani unaenda kufanya nini? Hujui kwamba watu wanafanya mtihani humo? Wewe unataka uende ukafanya kitu gani? Hata kama umemleta mtoto, ulitakiwa ukae nje, subiri aweze kumaliza mtihani na kisha muweze kwenda nyumbani. Huingii kila mahali kama unaingia chooni. Huku kuna chemicals zinaweza zikakulipua. Then what will we say? Sikiliza nikwambie, ninaposema ukae mahali moja ni kwamba ukae mahali pamoja na uweze kutulia mpaka huyo mtoto aweze kumaliza mtihani. Sasa mwalimu, sisi kama wakaguzi, kama tunaangalia watoto wetu wanafanya mitihani vizuri, hatutakiwi kuangalia eh? Unajua hata mimi nilikujanga kufanya ni mtihani hapa, unanikumbuka vizuri mwalimu? Ukaniambia kwamba mimi sijui kitu chochote, nimepata 0 wakati nilikuwa nimepata yote, na ukasaisha saisha tu vibaya ili mradi unikoseshe, au umenisahau? Sasa hivi nami nakagua, sije ukamwekea mamaksi mabaya. Ulikuja kufanya mtihani ukakoseshwa mtihani? Haiwezekani. Mtu yoyote anafanya mtihani hapa. Hii shule ni ya kiwango cha hali ya juu. Hatuwezi kumkosesha mtu mtihani ambao amepata. Remember that. Na sisi huwa hatufanyi vitu kwa kuigiza ama kwa kukisia. Tunafanya kitu ambacho kiko under profession. Kwa hiyo kama ulikosa ni ulikosa mtihani. Hatuwezi hata kukupatia nafasi eti kwa sababu ulikuwa na pesa. No. Hapa tunataka only cream ya akili. Sasa ulitegemea mimi nina nini kichwani? Nina maji kichwani. Hiyo krimu imeondoka. Unajua wakati mwingine nyinyi waga mnatukana watu, yaani tumesimama hapo afu unaniongelea vizungu vingi wakati unajua mimi vizungu sivijui. Au hujui wewe? Hujui kwamba mimi sijui vizungu? Mimi sitaki mtu akuniongelea kizungu. Mimi nataka mtu aongee Kiswahili. Sisi ni Waswahili. Sasa hayo makizungu mengi hayo yasije akaniumiza kichwa hapa, na dawa za kumeza sina. Mimi natoka nje. Vizungu vizungu.
Yaani mama, kwa jinsi maisha yalivyonipiga mama yangu, maisha amenipiga kama kitu gani? Na wewe umekaa hapa mama, umekaa na baba, unazidi tu kung'aa. Naambiwa mama anaumwa, lakini nikimwangalia anapendeza kuliko hata mimi mwenyewe Lorenzo. Mama, naomba tu pesa, Hapa nilipo niko juu ya mawe, na kama unavyojua kule kwenye ile nyumba nilifukuzwaga. Baba amempatia kila kitu, mamlaka yote Sikinde. Yaani mimi sasa hivi naishi kwa kutangatanga, na mama uko hapa eh? Unafurahia hilo?
Lorenzo, unajua wewe ni mtu mzima. Unajua sasa hivi ulitakiwa uwe na mji wako na familia yako. Lorenzo, sio kila wakati unakuja na kunipigia mimi kelele na kuniambia mambo ambayo nisiyokuelewa. Lorenzo, unajua umenipa changamoto kiasi gani? Huyo dada yako ambaye unasema amekabidhiwa kila kitu, hata mimi mama yako nimekubaliana na baba yako kwa sababu angalau ana akili mwanangu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi sina akili? Unataka kusema mimi ni mwenda wazimu eh? Sikiliza nikwambie mama, wewe ndio ambaye unampa kichwa. Wewe ni mama yangu, umenitoa katika tumbo lako, umenifungua katika tumbo lako. Leo hii unaweza kumpa mtu ambaye hata umjui huko, hata kama ni mtoto wa baba kweli, hatujui, unaenda kumpa kombe. Na mimi kijana wako nikiwa nateseka, ni mimi nimesema nisipate kazi eh? Ni mimi nimesema hivyo?
Kwani ni dada yako alisema kwamba usipate kazi? Dada yako ndiye aliyesema hivyo? Lorenzo, ni upuuzi wako ndio ambao umekufanya wewe usipate kazi. Kwa hiyo usije ukaniambia vitu ambavyo mimi sivielewi, na hiyo sio kazi yangu mimi kuweza kuelewa. Mimi kama mama yako pia nimeshachoka mwanangu. Huyo Sikinde ananihudumia vizuri, hata kama sio mtoto wa baba yako, lakini mapenzi aliyokuwa nayo juu yangu, jinsi alivyohangaika na mimi pindi ninavyoumwa, baba yako hata akiamua kumpata hii nyumba tunayokaa.
Yaani umeshaekewa dawa wewe, umewekewa dawa mama, sio akili zako.